Waziri Duale, karibu waziri.
Asante gavana wetu wa Garissa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Waziri mwenzangu Alice Wahome, na watu wa Garissa watakumbuka kupitia rais wetu, wewe ndio waziri wa kwanza kuleta title deed. Mheshimiwa Waziri Chirchir, Mheshimiwa Rais, ukinikubalia, wacha niwatambue ma permanent secretaries, tukianza na kijana wetu, ndugu wetu mchapakazi Abdi Dubat. Pigeni makofi Abdi Dubat wa East Africa. Generali PS Generali Korir wa Wizara ya Ardhi, Professor Julius Bitok ambaye tunakushukuru leo umeleta pasipoti rais alifungua kupitia rais. Ndugu yetu Mohamed Dagar PS wa Transport ambaye kupitia rais yeye na Waziri Chirchir ndio wali tulete kwa bridge na kwa airport, na PS Charles Hinga ambaye ako in charge of our housing project. Nataka niwaulize our CEOs. Oh, nimesahau mtu ya mifugo ule alitupeleka leo suku ya suku hola, PS wa livestock, jirani yetu hapa Kitui Mweke. Nataka niulize all the CEOs from our country and this county wasimame. Asanteni sana. Wengine kutoka hapa Shurie, Dr. Abey, wengi na wengine kutoka other parts of the country, our board chairs na chairs wa parastatals ambayo wamekuja na sisi, asanteni sana. Your Excellency, we have a whole team of former MPs led by former Minister Hussein Maalim, former Minister Mohamed Ilmi na viongozi wa former MPs, tafadhali msimame. Mheshimiwa Sofia, Mheshimiwa Abdikadir, Mheshimiwa Shidie, tutawapatia nafasi leo usiku. Leo usiku wajumbe mjua amuongei. Mheshimiwa Abbas, Mheshimiwa Abdikarim, leo usiku ni ya former MPs. Current MPs mumeongea saa hizi. Mheshimiwa Rais, tuko na mjumbe wa Lafey huko mpakani. Mheshimiwa Lafey, simama. Wewe umetembea na sisi, unajua kama umekuwa na ndege ya rais, hiyo pekee imetosha, huwezi kuongea. Mheshimiwa Muliro Yusuf, mjumbe wa Griftu huko Hadado. Mheshimiwa Yakub hapa jirani yetu Bura. Mheshimiwa Yakub hapa jirani Bura, wewe kuja ongea kwa sababu hiyo bridge upande hiyo ni yako na upande hii ni yangu na watu wa Garissa. Sasa hii faida ya rais pia umepata.
Thank you, Waziri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona watu wa Garissa salamu hamtaki? Assalamu alaikum. Najua mmechoka. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all protocol observed. Mimi yangu ni shukrani sana, Your Excellency, for giving us this opportunity. Sisi watu wafugaji hatuna budi ila kukushukuru wewe baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba umetupatia board ya livestock baada ya ile mkutano yetu ya Wajir. Leo umetuletea ofisi ya passport ambayo imefunguliwa Garissa, itaserve county za Tana River na Northern Eastern mzima. Kwa hivyo ni fursa mzuri sana kwetu sisi. Mimi, Your Excellency, ningependa kuongelea jambo mbili in one minute. Jambo ya kwanza ambaye Mheshimiwa Umi ametaja ni mambo ya hii mto Tana River ambaye imeharibu farms mingi ya watu wa Tana River, watu wa Garissa County. Maji ikaachiliwa kutoka huko juu. Your Excellency, watu wetu hapa chini tunaumia sana. Tunataka watu wetu wapewe fidia. Ya pili, Your Excellency, tumeambiwa kuna tatizo kati ya Tana River na Garissa. Tatizo hilo sio kati ya Tana River na Garissa pekee. Ni tatizo ambaye iko katika counties karibu 47. Ningependa kuwasihi viongozi wa Garissa County tuweze kukaa sisi kama viongozi wa Tana River na viongozi wa Garissa ili tusichochee watu wetu, tusiongee kwa podium vibaya.
Tutimize amani ili tusupport rais kuleta watu pamoja. Tumesema hiyo agenda ya rais, tuko pamoja inshallah. Asanteni sana. Thank you so much.
Na basi mwisho, Mheshimiwa Meja Bashir ambaye ni chairman wa Pastoralist Parliamentary Group. Sasa alikuwa anataka kuintroduce lakini naona anakuja, lakini wacha tu asalamie. 1 minute.
Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, all protocol observed. Watu ya Garissa, assalamu alaikum. Mimi yangu ni kuwasalamia na kushukuru mtukufu Rais kwa kufika hapa. Juzi alikuwa Mandera, jana alikuwa Wajir na leo ako Garissa. Hiyo ni kumaanisha kwamba anawapenda watu wa Northern Kenya na wafugaji. Your Excellency, nataka kuhakikishia kwamba as the chairman of the Pastoralist Parliamentary Group, mimi nakwambia kwamba hiyo wabunge wote wakitoka from 15 counties ya kwamba watakuunga mkono kwa mjadala yako, your agendas both outside and inside the house. Ikifika 2027 usiwe na shaka ya kwamba wafugaji watakuwa na wewe 100%. Juzi ulifanya declaration ambaye hasa sisi tunadab ya kwamba ni Orehe declaration, mambo ya ID cards. Tumeshukuru sana. Leo umezindua pia ofisi ya passport, pia tunakwambia asante sana. So Your Excellency, rest assured that as pastoralist community tuko na wewe na tunakuunga mkono wewe na serikali yako. Asante sana watu ya Garissa, tumewasalamia.
Huyu ni hapana, sikupatii. Huyu ni mheshimiwa wa Lafe.
Asante. Watu ya Garissa, asalamu alaikum. Your Excellency, asante sana kwa kutembea region yetu. Mimi nilikuwa na wewe Mandera, Wajir na leo Garissa. Tunasema asante sana kwa hii siku tatu peke yake, ile development tumepata hatujawahi pata kwa maisha yetu. Your Excellency, mimi nataka nitoe shukurani kwa serikali yako. Ile serikali yako imetusaidia tu, Your Excellency, sisi kama wajumbe wa National Assembly. Ile mjinga tumepeleka nyumbani, umetusaidia hata sisi tupeleke nyumbani. Your Excellency, huyo mtu mara anatupeleka sijui mambo ya chairs, mara sijui mambo ya ukabila, mara sijui ya nini. Your Excellency, tangu yeye atoke na profesa achukue, tunasema asante sana. Your Excellency, nikimalizia hii region yote kutoka Mandera mpaka hapa, watu yote wakichukua microphone walikuwa wana apologize, wewe 2022 hatukujenga, lakini safari hii tuko pamoja, na wamesema ile duka yote ya chama cha village tumefunga, sisi wote tuko UDA. Harambee! Harambee! Haya, sasa line ya 2027 imeshakuwa drawn, Your Excellency. It is verse wale wana divide serikali, wale wana divide nchi ya Kenya na wale wanatembea na wewe kuleta Wakenya yote pamoja. Sisi tunaunga mkono wale wanaleta Wakenya pamoja wakiongozwa na rais yetu. Tumekubaliana watu ya Garissa? Asanteni sana. Asante waziri.
Waheshimiwa, watu wamekaa sana na tunataka wasikie rais. Nataka kidogo tuwe na ustaarabu. Hao watu wamekaa jua, wanataka kusikia rais. Tafadhali Muliro, 1 minute.
Salaamu calaykum reer Garis. Ani warkay waa yaryahay. War ninkii in hagaaji board, livestock board, ninkii in ka qaaday wixii linku haay oo ID-ga dhib in keenay, ninkii in ka qaaday, ninkii maanta in keenay immigration halka, ma doorinaynaa mise ma doorinayn? Ma ku madaysanayo mise ma ku madaysna? His Excellency, thank you very much. And we welcome you in Northern Kenya. We have all agreed as leaders and the people of Mandera, Wajir, and Garissa that what you have done just these 2 or 3 days is enough for the people of Wajir, Northern, for the Northern Kenya. Thank you very much. We are behind you. We will stand by you. We will walk the talk, and we are ready to support you. And the challenges and the problems of Northern Kenya are many. We are still requesting for more. Thank you very much, His Excellency.
Bas, unajua mimi sasa si mjumbe, mimi si majority leader, mimi ni karani ya rais.
Na mimi nachukua nafasi hii kumkaribisha makamu wa rais, rafiki yangu Abraham Kindiki Kithure, msaidizi wa rais. Asanteni sana.
Rais, leo ni siku ya tatu wewe ukiwa hapa Northeastern pamoja na sisi. Jambo muhimu ni ile